Ambao alizaliwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kiongozi wa umma, na hatuwezi kwenda peponi bila kumfuata na kumtii aliyokuja nayo. Kuhusiana na umuhimu wa mtume huyu, Allah ametuambia kwenye Qur'ani tukufu kwenye aya mbili za mwisho za sura ya 9 ambazo nimezinukuu hapa. Allah anatuambia sisi waumini, laqad ja'akum rasulun min anfusikum, kwa hakika amekujieni mtume mwenzenu, mtu kama nyie. Kwa hiyo akikwambieni tumeamrishwa tufunge, na yeye anafunga, anajua uzito wa njaa. Akikwambieni tunaambiwa tuswali za faradhi na za suna, na yeye anafanya hivyo. Msije mkasema kama tungeletewa mtume malaika akatuambia tufunge, tungesema kiasi atuweke na njaa, kwa sababu yeye hali ati hajui uchungu wa njaa. Unaona? Kama mtume angekuwa malaika akatuambia mnatakiwa msimame usiku nusu yake au thuluthi yake au robo yake, tungesema kwa sababu yeye tofauti na sisi, yeye hachoki, hajui machofu. Lakini Allah anatuambia nimemtuma mtume mwenzenu, anatokana na nyinyi. Yale yanayotakiwa mtajifunza kwake kwa vitendo, yatakayowezekana kwake yanawezekana kwenu. Alafu mtume wenyewe azizun alaihi maanitum, anawapenda sana na anawaonea huruma sana. Yale ambayo kwenu nyinyi ni shida, kwake yeye anakuwa ni mzigo. Mtume wetu sifa zake hizo. Jambo ambalo linawapa watu taklifu, jambo ambalo likiwasibu watu linakuwa kwao ni udhia, halimpi raha mtume mpaka alitatue. Ndio hiyo azizun alaihi, linakuwa ni jambo zito gumu kwake. Maanitum, lile linalowasumbua nyinyi. Harisun alaikum, jambo jingine katika sifa zake mtume, alikuwa anapupa na bidii ya kutaka mafanikio yetu kuliko sie wenyewe tunavyoyatafuta. Kila fursa ambayo hii watu wangu watafanikiwa, alikuwa anaisimamia vizuri ipasavyo. Harisun alaikum, mtume kiongozi anayepupa ya mafanikio ya watu wake, anapupa kwenu nyinyi kwa kukutakieni kheri. Alafu mwisho Allah akamalizia kwa kumsifu kwa sifa zake yeye mwenyewe Allah mbili, bilmu'minina raufur rahim. Mtume huyu kwa waumini ni mpole, mwenye rehema, mwenye huruma. Ar-Rauf ar-Rahima ni majina miongoni mwa majina ya Allah, lakini kayatumia majina haya akamuitia mtume wake kuthibitisha haya yaliyotajwa kwenye aya. Kuna hadithi ambayo ni maneno aliyasimulia mama yetu katika imani, mama wa waumini Aisha radhiallahu anha. Mama Aisha amesema, ma khuyira Rasulullah sallallahu alayhi wasallama baina al-amrayni illa akhadha billati hiya aisarahuma, hajakhiarishwapo mtume sallallahu alayhi wasallama baina ya mambo mawili, unaweza ukafanya hili au hili, au jambo hili litekelezwe aidha kwa njia hii au njia hii. Kama kuna njia mbili, mtume huchagua ile nyepesi, ndo akaiwajibisha kwa umma, kwa kuogopea hii ngumu, japo ina fadhila zaidi, itakuwa ni nzito kwa watu, hawatofanya vizuri. Hii ndo ilikuwa sifa yake mtume wetu sallallahu alayhi wasallam. Kwa kuthibitisha hayo yaliyomo kwenye aya hizo, kidogo nichukue dondoo za kihistoria. Wakati mtume alipoamrishwa suala zima la hijra, Kutoka Maka kwenda Madina. Ilikuwa ni amri ya wajibu, lazima yeye na watu wake wahame. Mtume alifanya kazi ya dawa Maka kwa muda wa miaka 13 kwenye mazingira magumu na upinzani mkali. Na kwa muda wote huu yeye na watu wake hawakuwa na uhuru wa kuabudu, kwa sababu utawala wa Maka ulikuwa ni utawala wa washirikina na utawala ambao ulikuwa unaikataa dini yake, unaipinga dini yake. Na tukisoma Qur'ani tunakuta kwamba kuna sura hii ilishushwa Maka, hii ilishushwa Madina. Sura za Maka zile za awamu ya mwanzo ya utume zilikuwa ni za kuwajenga watu imani, kuutangaza ufalme wa Allah, kujenga hoja ya kuthibitisha kiyama, hisabu na malipo, maisha ya baadaye. Maka hakukuja sura zikaja kufaradhisha ibada au sharia au masala mengine ya usimamizi wa mwendo wa kijamii. Sura za Maka zilikuwa ni sura zinazosisitiza mambo muhimu ya kiitikadi, mambo ya akhlaki, mambo ya tauhidi. Lakini hawakuwa na uhuru wa kuabudu, walikuwa wanakandamizwa. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa hikma zake akafanya mwenyewe kwa uwezo wake maandalizi ya kutafuta eneo mbadala ambako dola ya Kiislamu itaanzishwa. Walikuja watu wengi katika mataifa ya Kiarabu. Unajua Waarabu nao ni watu waliishi maisha ya fujo sana kwenye ujahilia kabla ya Uislamu. Vita visivyoisha, mavamizi ya kushtukiza, upotevu wa mali na roho za watu. Sasa kulikuwa kuna kabila nyingi zilikuja kwa Mtume baada ya kuanza dawa kumtaka aungane nao, hamia kwetu, tutakulinda, tutashirikiana na wewe. Lakini na Mtume naye alikuwa ana vigezo vyake, huwapa masuala wakamjibu, wengi akawakatalia, kwa sababu kuna vipengele katika nukta muhimu alizokuwa yeye ni vipaumbele vyake, akaona kwa watu hawa havipatikani. Lakini baada ya muda huo mrefu wa miaka 13 ulikuja ujumbe wa watu 10 kutoka Madina. Madina wakasikia taarifa za kwamba Maka kuna mtu anajitangaza kuwa ni mtume, anahubiri hichi na hichi na hichi na hichi, lakini anasumbuka sana kwa upinzani wa watu wake. Watu wa Madina wenye akili wakavutiwa sana na huyu mtu, na kulikuwa kuna sababu zilizowasukuma wavutiwe naye. Madina nayo ni nchi ya Kiarabu, watu wake takriban ni ndugu, lakini unajua pamoja na undugu kunakuwa na vitu vidogo vidogo kwenye jamii fulani huwa vinawatenganisha watu, kama ukabila au nasabu. Inawezekana watu wa kijiji kimoja, lakini ukasikia kijiji hichi kina koo 3 au 4. Kuna bwana mmoja anaitwa Asmani bin Juma alikuja hapa mwaka fulani, kaoa, kazaa watoto wake. Lakini Asman bin Juma na kule kuna mwingine alikuwa anaitwa Hamed bin Juma, kaishi kule. Hawa ni ndugu walikuja. Sasa kuna tumbo la Asman bin Juma na tumbo la Hamed bin Juma. Sasa hawa wakubwa ni ndugu, lakini kile kizazi kilichozalikana na wao kinajikuta kama ndo panatengenezeka aina ya ukabila au tofauti ya koo, ukoo wa fulani na ukoo wa fulani na ukoo wa fulani. Tofauti hizi tu kwao zilikuwa ni vikwazo. Sasa Madina ni nchi ya Waarabu na takriban wana mahusiano au mafungamano ya wazee wao waliotangulia huko nyuma, lakini walikuja kugawiwa baada ya kuingiliwa Madina na ukoloni wa Kiyahudi. Wayahudi tunajua historia yao tangu huko nyuma, wakati wa kina Ibrahim. Na Ibrahimu yeye kazaa watoto wawili ambao ni mitume Ismail na Ishaqa.
Kupitia mtoto wa pili wa Ibrahim ndo kukazaliwa Yaqub ambaye ndo baba wa Banu Israili. Huyu Yaqub ndo aloitwa Israili.